Yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kufanya, inawezekana. Siku kama kanisa tuko kwenye maombi ama si siku ya maombi, tumepata sadaka yetu ya jamii na kuamua sasa tunataka tufanye jambo la kuwagusa hawa wahitaji, ama ni wajane, ama ni wagonjwa, ama ni yatima, basi tuwaendee mahala walipo. Kama sikuwaendea, basi tuwalete mazingira ya kanisani tupate kuwafanyia kile ambacho Mungu anakihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na inawezekana kabisa mfungo wetu kuendelea kuwa na nguvu zaidi, lakini pia mfungo wetu utaendelea kutunidhamisha zaidi kuwa karibu zaidi na Mungu, pia pale tutakapokuwa tukiendelea kuwa sehemu ya suluhisho. Haleluya. Bwana tusaidie. Leo hii Mungu anatutumia watumishi wake kutukumbusha kwa habari ya mfungo unaopaswa kufungwa. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Kanisa, tunayo nafasi ya kufanya. Si lazima tufanye kama ambavyo kwa tunafanya kila siku. Tumefunga, tunaweza kufanya tofauti na tulivyozoea kufanya kila siku. Tunaweza tukaamua kuwatembelea wafungwa magerezani. Tunaweza kuwatembelea wakoma kwenye sehemu wanakoishi, hata kama si wote, basi uwakilishi wa kanisa. Bwana tusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Basi tufanye mfungo utakaomfurahisha na kumpa furaha Mungu. Tufunge, lakini tuombe moja, lakini mbili, tupate kuwa suluhisho kwa matatizo ya jamii inayotuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tusimwabudu pia Mungu katika mazoea kama ambavyo wamefanya hawa, na funga zetu zisiwe za kawaida kama ambavyo wengine wanafanya, ila ziwe za maombi, lakini pia za kutatua changamoto ambazo zipo katika jamii ni makundi yasiyoweza kujitetea yenyewe. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Na sasa jambo ambalo la pili sasa, kama watu wataendelea kuwa katika hali ya ugumu ule ule wa mazoea yale yale, kwamba sisi tumezoea tunafanya hivi, mfungo wetu unakuwa wa jinsi hii, tumezoea kuwa hivi. Mungu anasema unafunga sawa, mfungo wako hauna ukaribu na mimi, mfungo wako hautatui changamoto kwenye jamii. Nimekueleza kama jinsi ambavyo unapaswa kufunga uwe suluhisho, lakini bado hujawafanya hivyo. Sasa basi, kuna wakati ambao utakuwa kwenye uhitaji, utakaponikaribia na mimi sitakusikiliza. Ndio maana hapo nasema nao watalia hao watu. Wakati huo wa nabii Zekaria alipokuwa akiwakilisha ujumbe wa Mungu kwa watu wale, utawala wa Mfalme Dario, watu hawakutaka kusikiliza, lakini ukaja wakati wao wa uhitaji. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie.
Ni muhimu sana kukumbuka ama kujua ya kuwa kama leo hii mimi si mhitaji, kuna wakati utakuja nitakuwa mhitaji. Na ninapokuwa mhitaji na mhitaji mtu wa kunisaidia. Sasa watu hawa Wayahudi walipata shida zao, waliwaendea manabii kuwaeleza ujumbe ama haja za mioyo yao, ili manabii wawasaidie kutatua changamoto zao. Sasa mwandishi anasema Mungu anamwambia Zekaria kuwa na yeye alilia kwa ajili yao, lakini walikataa kusikiliza kilio chake. Hapa ni baada sasa ya hawa watu kuwapelekea manabii shida zao. Wao wana uhitaji mkubwa, wanamwendea nabii awapelekee Mungu kilio chao, lakini Mungu anamwambia Zekaria kuwa na yeye alilia kwa ajili yao, lakini walikataa kusikiliza kilio chake. Walikataa kusikiliza maelekezo, maagizo, namna bora ya kufanya ili na wao wapate kusikilizwa kwenye shida zao, lakini wao hawakupata kufanya hivyo, kwa sababu watu waliamua kufanya mioyo yao kuwa kama jiwe. Mungu alitoka kuwaonya watu wasiosikia tena, na bado wao wakipata shida wanaanza kuwatafuta manabii. Ni kama nyakati za leo, vitu vichache sana ambavyo vinatutoa katika kusudi la Mungu. Kuna kazi, mtu yupo radhi kufunga siku 40, kufunga na kuomba apate nafasi ya kazi. Mtu anafunga na kuomba apate mume au mke, apandishwe cheo, apate fedha. Lakini akishavipata hivyo vyote, tayari anageuka tena, hana haja ya kuwa karibu na Mungu. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Kama kanisa, Mungu anahitaji ili apate kutatua na kusikiliza haja za mioyo ya watu wake, haja zetu na shida zetu. Kwanza tumsikilize, pili tumtii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tutakapopata tunavyohitaji, kamwe tusigeuke kumwacha. Kwa nini? Kwa sababu nikipata kazi, kuna wakati kazi itakoma, nitakuwa mwenye wa kazi. Bwana tusaidie. Nikipata fedha, kuna wakati fedha itaondoka, itaniishia, nitakuwa mhitaji tena, nitamrudia yeye. Kama sitamsikiliza hapa awali, maana yake na yeye nitakaporudi kwa mara nyingine aweze kunisikiliza. Bwana Yesu atusaidie. Sasa Mungu aliwaambia, niliwalilia wasitake kunisikiliza. Mungu anasema maneno haya akiwa kwenye kilele kikubwa cha hasira. Inawezekana nafahamu ama sifahamu, Najua ama sijui, kwa kutokusikiliza ama kutokutekeleza maelekezo ya Mungu kupitia watumishi wake kunaleta hasira kwa Mungu, na hasira ya Mungu ikishawaka, kinachofuatia manake ni ghadhabu, hukumu. Yesu atusaidie. Sasa mwandishi anasema tabia za kutokutii na kutosikiliza maagizo ya Bwana zinaleta hasira ya Mungu, na Mungu akikasirika, laana mbalimbali kama misiba migumu na magonjwa hutokea, na shetani kupata nafasi ya wapo kwenye Tanzania. Zipo kwenye familia mbalimbali ambazo wako na watu ambao wameokoka. Sasa basi, kinachofanyika ndicho ambacho Mungu anachopata hata ile huzuni na hata kutoa machozi na kulia kwa habari ya kwamba watu hawa, watoto hawa ambao kwa kutokujua au kutokutaka wamejikuta kwenye hali ya kuwa yatima na wahitaji, lakini watu hawa bado ni wahitaji, lakini bado hakuna hata anayepata nafasi ya kuwagusa, kuwasaidia kwenye haki zao za msingi. Sasa anazungumza wazi ya kwamba kanisa ifanye mambo siku zote. Ukitaka kuaminika, fanya kile unachokisema, fanya kile unachokiagiza, fanya kile unachokiamini. Bwana tusaidie, Bwana tusaidie. Kanisa litapoteza uaminifu kwa jamii na watu wengine kama litachukua nafasi moja tu ya kukemea roho ya dhuluma, lakini isichukue nafasi ama wajibu wa kutenda kwa matendo kwa hao watu ama hayo duniani aliyewahi kufilisika kwa kugusa makundi mahitaji kwenye jamii. Ila wapo watu ambao wamenyanyuliwa na Mungu kwa kugusa makundi haya ambayo ni wahitaji. Kwa nini? Ndiko kuliko na huzuni kubwa ya Mungu. Haleluya. Mungu atusaidie. Kama kuna swali nikaribishe. Kama kuna swali nikaribishe kabla hatujaulizana maswali machache yaliyoko mbele yetu hapa. Ukimya huo unaashiria maswali hayapo, lakini inaonekana mtumishi hapa ana swali moja la kutaka kutuuliza. Karibu.
Nashukuru sana mwalimu kwa somo zuri ambalo umeweza kulifundisha na umetoa takwimu vizuri kuhusiana na masuala ya makundi maalum ya watoto yatima, wajane na kadhalika. Ukasema ya kwamba hakuna mtu ambaye ameweza kufilisika aliyewekeza katika makundi hayo. Sasa nataka kuelewa ni kwa uzoefu wako unafikiri ni kwa nini hiyo hali inazidi kupungua katika jamii, kwa sababu hawa watu ambao ni yatima, wajane hawapewi kipaumbele katika jamii, wanaendelea kutelekezwa. Unafikiri ni kwa nini? Asante sana.
Haleluya. Haleluya. Sababu mojawapo ni kutokujua kusudi la yatima. Kwa nini Mungu ameruhusu hawa wawe yatima? Lakini mbili ni ukosefu wa mafundisho zaidi ya makundi haya ndani ya kanisa ama nje ya kanisa. Kunahitajika nguvu ya ziada kama Fanyika kampeni zingine. Kwa hiyo kuna uhitaji mkubwa zaidi kanisa ama watu wengine ambao Mungu amewagusa kutoa kampeni, kufanya kampeni zaidi ya makundi haya, lakini wakihusianisha na kusudi la Mungu pia watu hawa. Amen. Mungu atusaidie. Maswali mawili. Swali la kwanza, kwa nini Mungu aliwaambia watu wake wa Yuda nao wakilia hatasikiliza kilio chao? Kwa nini Mungu alifika wakati wa kutoa usemi huu ama maamuzi haya, kama watu hawa watakapolia na yeye hawezi kuwa? Karibu. Kilichomfanya Mungu kufika hatua ya maamuzi haya ni kwa sababu watu wa Yuda hawakusikiliza kwanza Mungu alichokitaka kwao. Hawakumsikiliza wala kufanyia kazi maelekezo na maagizo yake. Ndiyo maana akafika wakati wa kusema ya kwamba nao watakapofika wakati wa kulia hawezi kuwasikiliza kwenye haja zao. Swali la pili, ni nini mfungo anaotaka Mungu? Ni mfungo upi Mungu anaotaka? Huku watu wale wa kuendelea ibada inayofuata wakijiandaa kuja hapa. Ni mfungo upi Mungu anaotaka?